Kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli sura ile ya 6, na nitasoma mstari wa kuanzia 19 mpaka ule wa 28. Bwana Yesu atusaidie. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, "E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?" Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru amtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote alikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake. Mfalme akaamuru wao nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Andika hivi: Mungu anaweza kukuokoa katika magumu unayoyapitia. Mungu anaweza kukuokoa katika magumu unayoyapitia. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Usisinzie. Kaa hapa. Mungu anaweza kukuokoa katika magumu unayoyapitia. Haleluya. Vijana wengi wana shamla shamla sana katika mambo za ibada, lakini hapa umepoa.
Amina.
Vijana huwa wanashangilia, vijana wanamsifu Bwana, wanamtukuza Bwana katika ibada zote, lakini msipoe.
Amen.
Wamama huwa wanazingatia ndani ya moyo wao vigelegele.
Amina.
Mabinti hurukaruka na kumwenya mwenya. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hizi tunazungumza habari za Danieli na mfalme Dario. Si mnaelewa?
Amen.
Mfalme alipelekewa maneno ili, lakini lengo la kupelekewa mfalme maneno si kwa sababu ya taifa lote, ni kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa Danieli. Wamfanyie ila. Kumbuka niliwahi kuambia, unapokuwa umemkosea Mungu ukafanya yasiyostahili, siku unapopewa adhabu kali unaweza kusababisha mke wako, mume wako, watoto wako na watu wengine kupata madhara. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Danieli anatupwa katika lile tundu la nini? La simba, kwa sababu ya mashtaka ya uongo. Na ukikumbuka wakati yule mfalme Dario alipoweka marufuku watu wasiabudu Mungu yoyote wala wasimuombe Mungu yoyote isipokuwa yule Mungu wa mfalme, Danieli alikataa.
Akaikabili Yerusalemu mara tatu kwa siku. Maana yake mara tatu akiomba. Haleluya.
Amen.
Si vizuri wewe ukaomba kwa muda unaoona sasa unajisikia kuomba ukamuomba Mungu wako. Hata kama ingekuwa mara 7 kwa siku, wewe ukisikia msukumo wa kuomba, muombe Mungu. Danieli, napenda usikilize vizuri. Huyu Danieli alipowekwa au alipopelekwa kwenye lile tundu la simba, huyu mfalme Dario kwa mujibu wa maandiko akupenda Danieli atupwe kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wako wafalme wengine na watawala wanapoona watu wa Mungu wanateswa wanahuzunika. Kwa nini wanateswa? Sema amen.
Amina.
Akahuzunika. Biblia inatuambia akamlilia Danieli usiku kucha na usingizi ulimpaa, ili Danieli huyu, Bwana Yesu asifiwe sana,
Amina.
asiingizwe katika. Lakini kwa sababu ilikuwa ni kawaida, alipelekwa katika lile tundu la simba. Angalia Mungu alivyo ajabu. Wakati wanampeleka wafikiri tumemaliza. Haleluya. Watakapokuangusha kuna kuinuka tena. Watakapofanya uchawi wao hawatafanikiwa. Watakapotaka kukuroga watajiroga wenyewe, kwa sababu yuko Mungu aliye hai unayemtumikia.
Amina.
Kwa sababu Danieli alikuwa anamtumikia Mungu kwa ubora bila kuwa na wasiwasi naye. Yeye aliendelea kumwomba Mungu hata kama ni kimya kimya. Wakamtupa katika lile tundu la nini?
Na Simba.
Biblia inaniambia malaika, Bwana akatuma malaika wake. Akatuma malaika wake wakati simba wanaachama ili waanze kumshambulia Danieli na kumtafuna. Bwana aliye hai tunayemtumikia, mwenye nguvu kuliko simba, akatuma malaika wake, akaingia pale mwenye tanuru hilo, mwenye tundu hilo, mwenye sehemu hiyo, akawafunga makanwa wale simba wasipate kufungua makanwa ili wamzuru Danieli. Sema amen. Mungu wetu wa ajabu sana.
Amen. Amina.
Haleluya. Na ndio maana mimi wasitaki huzuni sana. Mimi wanataka kuchangamka, wanataki Bwana akiingia ndani yako lazima uwe na furaha, usibaki kama uliyezubaa, usibaki kama zezeta. Danieli anamwambia, Mfalme Dario, Mungu wangu ninayemtumikia alituma malaika wake wakafumba makano ya simba, na sasa mimi niko hai, sina dhara lolote. Sema amen. Bwana Yesu atusaidie. Biblia imeniambia haleluya.
Amen.
Yule mfalme anamwambia Danieli hivi, sikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wako Danieli unayemtumikia daima aweza kukuponya na hili tundu la simba. Angalia pale ameongeza neno kubwa lina uzito, unayemtumikia daima. Sio unamtumikia Mungu mwezi mmoja unarudi nyuma, unamtumikia Mungu wiki moja unarudi nyuma, unamtumikia Mungu miaka mitatu unarudi nyuma. Umtumikie Mungu wako daima, ndiye atakayekuponya na kansa, ndiye atakayekuponya na magonjwa yote, ndiye atakayekuponya na shida ulio nayo, ndiye atakayeondoa kichomi. Umtumikie daima.
Amina.
Kwa ubora wa Danieli, Mungu alimjua. Mungu anatujua hapa.
Amen.
Nani anababaisha? Nani anamtumikia Mungu? Anatujua.
Amina.
Awe nabii, awe mchungaji kama mimi hapa, awe muumini, awe nani, kama amtumikii Mungu daima, kazi ya kumtumikia Mungu ni bure.
Amina.
Ni bure. Danieli, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Nisomee 21 mpaka 22. Hiyo Danieli 6 21 22. Anasemaje?
Ndipo Danieli akamwambia mfalme,
Danieli anamwambia mfalme, wewe mfalme,
Ee mfalme, uishi milele milele.
uishi vipi? Mtu akija unaona malaika anakutokea anakuambia, Emaya uishi milele.
Siku hiyo si utakuwa na nywele unazivuta, hii niishi milele sifi. Ukifikisha miaka 100 unarudi kuwa katoto. Maana lazima uishi milele. Twende.
Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba.
Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba.
Nao hawakunizuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia.
Haleluya. Simama kidogo. Kitu gani anapata ujasiri kwamba mbele za Mungu nilionekana sina hatia? Unapomuomba Mungu, unapomwendea Mungu, unapomwabudu Mungu, hakikisha ndani ya moyo wako umesafika. Hakikisha huna hatia ya aina yoyote. Maana ukiwa na hatia, Mungu hawezi kutuma mtu, hawezi kutuma malaika, hawezi kuleta msaada, kwa sababu kama una hatia mpaka utengeneze, usiondoe hatia zako, ndipo Mungu atume malaika wake wafanye jambo analotaka kulifanya.
Amina.
Twende.
Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno.
Tena mbele yako wewe mfalme sikukosa.
Neno.
Haleluya. Nani anaongea maneno hayo?
Danieli.
Anasema kwa Mungu sina
Tia.
hatia au kosa lolote, hata kwa mfalme. Sema amen. Amen.
Amen.
Kwani Dario alifanyaje? Biblia inaniambia Dario akafurahia yale maneno ya Danieli yenye nguvu. Kama wewe ambavyo Mungu atafurahia maneno yako, hata kwenye magumu unasimama na imani, hata kwenye magumu unamtetea Kristo, hata kwenye magumu wanakuyumbisha wewe, hauyumbiki, umesimama vile vile, wala huna mtu yoyote. Wakikuchukia wakuchukie, wakikukataa wakukatae, lakini huna hatia yoyote mbele za Mungu. Wewe simama tu, usiwasikilize wanadamu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Haleluya. Biblia inasema ndipo mfalme Dario akawaagiza wale watu, mtoeni Daniel kwenye tundu la nini?
Amen.
La wale simba. Nisomee, tunaenda na maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mstari ule wa 23. Somea.
Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu.
Akafurahi sana, akaamua wamtoe katika lile tundu.
Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu.
Danieli akatolewa katika lile tundu. Ishia hapo. Ndipo Bwana atakavyoona unamcha yeye, unatembea katika njia zake, atakutoa kwenye dhara, kwenye shida, kwenye jaribu ambalo wewe unaliona limekuwa gumu. Ndipo Bwana atakapokutoa atasema, huyu ni mwanangu mpendwa, mwache. Nilikwambia hivi, huwezi ukamkimbia shetani. Shetani ndiye anatakiwa kukimbia wewe. Mpingeni shetani naye.
Kimbia.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Ukifuata utaratibu wa Bwana, hata ukiingizwa kwenye magumu, haleluya, ni miaka kama 12 au 15 kama sikosei imepita au 20, yalitokeaga mafuriko Msumbiji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwepo mama mmoja akakimbia, ni mjamzito wa kujifungua, akakimbia akapanda mti. Nafikiri wengine mnajua alipanda ule mti. Sikiliza mambo ya Mungu yalivyo makubwa. Akapanda ule mti. Alipopanda ule mti, wakati wake wa kujifungua alijifungulia juu ya mti. Na ndio ujue Mungu ni mkubwa sana, hakuna jambo la kumshinda kama tutaweka mioyo yetu kwake, kama tutamtumikia kwa nguvu zetu zote, kama tutaachana na fitina, uongo, mambo ya uadui tukayaacha, utamwona Mungu anakuponya magonjwa yako yote.
Amina.
Haleluya. Utachukua hata madawa unayotumia utayatupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nafanya research. Asilimia kubwa ya watu kwa Mungu anatoa vichache.
Katika huduma zao, hospitali, afya na kula, wanatumia pesa nyingi kuliko kwa Mungu anayetupa nguvu za kupata utajiri. Mimi hapa bila Mungu siwezi kusimama. Wewe hapa bila Mungu huwezi kusimama. Hata ungefanyaje, Mungu akiondoa mkono wake wewe kuisha, lakini Mungu bado anakushikilia. Wachawi wanaroga hawakupati, maadui wanapanga hawakukati, maadui wanakuja wanakuta pale labda kuna ziwa, machawi yanakuja yanakuta kuna simba wanaunguruma, kumbe ni nguvu ya Mungu inayokulinda wewe, sio akili ya kisayansi, sio akili ya kidini, wala sio akili ya shuleni. Ni Mungu mwenyewe anasimama, malaika wake anawatuma kila itwapo leo, wanafanya vituo katika mji wako, katika biashara yako, katika afya yako, katika ndoa yako, katika kila kitu wanafanya vituo. Haleluya! Malaika wa Bwana wakafunga kanywa. Malaika wa Bwana anaweza kafunga maadui wako. Malaika wa Bwana anaweza kaondoa magonjwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Ujinyenyekeze. Danieli alikuwa anamcha Mungu, hakulala usingizi, alimuomba Mungu, hakuwa na maneno maneno, hakupeleka uongo sehemu, kutoa sehemu akapeleka sehemu. Haleluya. Yeye alichokiona anasema na ikabili Yerusalemu. Na wewe mtu wa Mungu, ukitaka upone, ukitaka Mungu akusaidie, achana na mambo mengine. Wewe na Mungu wako, wewe na maombi kwa Bwana, wewe kuifanya kazi ya Mungu, wala usizubae. Ukiifanya kazi ya Bwana, Bwana atafanya kazi yako wewe. Watu wengi wanatumia akili nyingi, wanatumia nguvu nyingi kujikwamua wenyewe, wakati yuko Mungu ambaye sekunde tu anakuwa amekukwamua. Haleluya. Haleluya. Biblia pia inaniambia, Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza ile sura ya 6 mstari wa 24. Anaamuru sasa Dario, sikiliza nayo amuru.
Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli,
Sikiliza.
wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla
Bwana Yesu asifiwe.
hawajafika chini.
Umesikia? Hawa watu, sema amen. Hawa watu walikuwa wanafurahia tupa Danieli katika tundu la simba, ili Danieli aliwe na simba kwa mawazo yao. Haleluya! Mawazo yako inawezekana unamwombea jirani yako mabaya. Mawazo yako inawezekana hutaki kanisa liendelee. Mawazo yako hutaki mtoto wa jirani yako asome. Mawazo yako inawezekana. Haleluya! Lakini yuko Mungu amekuweka akiba. Wale watu walifurahia. Haleluya, haleluya, haleluya. Wale watu walifurahia wakasema ngoja tuwatupe. Wakamtupa Danieli. Hawakumjua Danieli anamtumikia Mungu daima. Hawakujua Danieli anaishije na Mungu. Maadui zako wanakujua wewe, lakini Mungu uliye naye hawamjui. Unaishi naye vipi? Unamtumikia vipi? Haleluya. Mfalme likasema, nyinyi watu mlimtupa Danieli kwenye tundu la simba, sasa nawageukia, nawageukia. Huyu ni mtumishi wangu, na muheshimu, ananitegemea mimi. Sasa ngoja mtupwe nyinyi. Haleluya. Biblia haijanyamaza. Wakawatupa wale watu waliomtupa Danieli, lakini Danieli hakupata dhara lolote. Wakatupa watoto wao, wakatupa wake zao, wakatupa na wao wenyewe. Biblia inasema kabla hata hawajafika chini walikuwa wamevunjwa vunjwa mifupa yao. Haleluya. Ndivyo Mungu alivyo. Utayafanya muda mrefu, utayafanya muda mfupi, utaogopa miaka yote, Utasema kila kitu, lakini ipo siku Mungu akwambia uliyoyafanya walikufurahia. Alafu uelewe kuna mambo haya, mambo yaliyo ya haki hayana washabiki. Si mmewahi kufuatilia? Mambo yasiyo na haki yana washabiki wengi sana, washabiki.
Amina.
Mambo ya ovyo ovyo. Haleluya. Niliwaambia jana, nasema narudia tena. Asifiwe Yesu.
Amen.
Nikasema mwanamke anayemcha Bwana, mwanamke anayemjua Mungu, mwanamke anayelindwa na Bwana, akimaliza ibada yake wanasalimiana, wanapeana mikono. Hivi hapa wanapeana mikono, wanapeana mikono, wakipeana mikono, anaondoka kwenda nyumbani kuendelea na maisha ya nyumbani kwake. Hana habari ya kuanza kuchokonoa. Umemuona mama fulani, umemuona binti fulani, umemuona kijana fulani, kazi yake ni majuto na kusema ahimidiwe Bwana wa mabwana. Maana ndiyo maana wengi hamfanikiwi. Haleluya. Hamfanikiwi kwa sababu unachukua mambo ya watu wengine ambayo hayakuhusu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia jamani, hivi kwa nini walitupwa? Wao si walimtupa Danieli. Sasa iliwageukaje? Haleluya.
Amen.
Sasa sikiliza, tunakwenda kumaliza, tutaomba. Leo nataka niombe kwa watu wenye shida mbalimbali.
Amina.
Sikiliza, Mfalme Dario anaandika ujumbe. Anzia 25 uende mpaka 28, usikilize ujumbe. Tutakuwa tunakwenda step by step.
Amina. Ndipo Mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote
Mfalme Dario anawaandikia watu wa kabila zote nini?
na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia.
Mataifa yote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia.
Amani na iongezeke kwenu.
Akasema amani na iongezeke, yaani amani iendelee kuongezeka kwetu sisi, hata sisi.
Mimi naweka amri ya kwamba
Sikiliza, mimi naweka amri ya kwamba
katika mamlaka yote ya ufalme wangu
katika mamlaka yote ya ufalme wangu
watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli,
watu wanatakiwa kutetemeka na kuomba mbele za Mungu wa Danieli.
maana yeye ndiye Mungu aliye hai
Pigia Bwana makofi. Maana yeye, kumbe kuna Mungu aliye hai na Mungu asiye hai. Twende.
adumuye milele,
Yeye anadumu milele, Mungu aliye hai.
na ufalme wake ni ufalme usioharibika,
Jamani, ufalme wa Mungu aliye hai huwa hauharibiki, una nguvu milele,
na mamlaka yake itadumu hata mwisho.
na mamlaka yake itadumu, itaendelea kudumu hata mwisho.
Yeye huponya na kuokoa.
Haleluya! Hebu piga makofi. Ikiwezekana usimame ucheze.
Amen.
Ikiwezekana nyanyuka ucheze kidogo hapo.
Amen.
Ikiwezekana nyanyuka ucheze kidogo.
Amen.
Ikiwezekana ungekuwa umeshanyanyuka hapo ukashangilia, ukamsifu Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Anasema yeye anaokoa, anasema yeye anaponya. Aise, anaokoa na anaponya magonjwa yetu yote. Kaa mshangilie Bwana.
Amen.
Alafu
Hutenda ishara na maajabu
haleluya, utenda ishara na maajabu yako kwake Mungu aliye hai
mbinguni na duniani.
mbinguni huko na duniani.
Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba.
Ndiye aliyemponya. Simama kidogo. Danieli na nguvu za simba. Ndiye amekuponya wewe na kansa, amekuponya wewe na tumbo, amekuponya wewe na vidonda vya tumbo, amekuponya na saratani ya matiti, amekuponya na ugumba, amekuponya na utasa. Ndiye Mungu aliye hai aponyaye. Twende.
Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario.
Amen.
Amen.
Ndipo Danieli akafanikiwa katika enzi ya mfalme nani?
Dario.
Ndipo mchungaji Lutta akafanikiwa katika ufalme wa Samia. Utaki. Ndipo mzee Yesu akafanikiwa katika ufalme wa Samia. Muga hapa wazee wa kanisa, wa mashemasi, watoto, wa baba, wa mama, wazee, mkafanikiwa kwa sababu siku zote daima mlimtumikia Mungu, wala hamkuweka wasiwasi katika kumtumikia Mungu wenu aliye hai wa duniani na mbinguni. Malizia.
Amen. Na katika enzi ya Koreshi
Koreshi na Mwajemi.
Mwajemi.
Halo. Wewe umefanikiwa nini katika utawala huu? Halo. Nataka nikwambie leo hii, acha kulalamika. Muinue Mungu hata kama unaona tanuru la moto, wala usiogope. Unaona unakwenda kulala njaa. Haleluya. Mimi niliwaambia juzi, wakati ndio nina miaka kama 6 ni mtumishi, nikawa nakimbiza baiskeli kutoka Ngaya kwenda huko Nyamikoma, kwenda Karemera, kwenda Masanza, kwenda Iyale, kwenda Ndago, nikawa nakwenda mpaka Ngera, nakimbiza baiskeli mpaka nachoka. Ikafika sehemu nikasema, Mungu wangu nisaidie, kwa sababu nilimjua Mungu. Samaki nilifanya na Bwana nikamuomba, samaki nilifanya, nikaendelea kumtumikia Bwana. Ilipofika wakati na majira, haleluya, ndipo Bwana akasema imetosha, usije ukajidanganya, mimi nimeokoka na acha kazi ya unesi, mimi nimeokoka na acha kazi ya udaktari, mimi nimeokoka na acha kazi ya kutumika katika kazi za duniani, mimi nitakuwa ni wa kusoma Biblia. Unadanganya. Fanya kazi kama mtumwa, uje uishi kama mfalme. Walio wengi ni wavivu, akipata zara lolote. Ngoja nikwambie, mimi nilikuwa ninatembea. Wangapi waliwahi kutembea? Labda una bidhaa, wewe ni machinga au unafanyaje? Ile kuna sehemu nilikuwa nafika, nasimamisha baiskeli, naanza kulia. Mpaka unajiuliza ninachosumbukia nini? Yanakuja mawazo mengi. Unasema Mungu wangu, sasa Mungu wangu nimekosa nini? Hujakosa. Ni kipindi ambacho amekiruhusu. Danieli alikuwa muombaji, lakini Mungu hakusema kwamba amnusuru kwanza mpaka aingizwe ili uwepo ushuhuda. Kuna wengine mnafanya hayo ili utengeneze ushuhuda, utengeneze ushuhuda. Ipo siku moja utakaa kama mfalme na wewe utawaagiza wengine, watoto wako watanawiri, kizazi chako kitafurahia, hata wewe utamfurahia Bwana. Chapa mwendo, msifu Bwana kwa kazi ya mikono unayoifanya, wala usikate tamaa. Usiwasikilize watu wanaobeza. Mwanaume mzima anauza miwa, mwanamke mzima anauza mahindi ya kuchoma. Usiwasikie hao, walikwisha kuchoka. Wewe fanya kazi hiyo, ipo siku Bwana atakunusuru katika tabu uliyo nayo, na muda sio mrefu utakwenda kuwa shahidi. Wala usiogope. Danieli ulisikia anajitetea, mimi mfalme sitaki unitupe kwenye tundu hilo la simba. Unanionea. Danieli alinyamaza kimya. Alichokijua baada ya kuwekewa ile marufuku mtu asimwabudu Mungu yoyote na kuomba, yeye akaongeza spidi, akasema nitamuomba Mungu wangu mara tatu. Lazima nimuendee Mungu aliye hai ambaye yuko duniani na mbinguni yupo. Haleluya. Danieli akafanikiwa kwa sababu alivumilia wala hakukata tamaa. Nani atakuponya wewe? Bwana asifiwe sana. Tusikate tamaa. Mungu yupo. Usikate tamaa kwa yale unayopitia magumu. Haleluya. Na tangu sasa utainuliwa. Tulisema wewe ni mama wa saizi, wewe ni binti, unakaa tu.
Shetani atakutafutia kazi nyingine. Muimbie Bwana, msifu Bwana. Haleluya. Ipo siku moja tunafurahia, tunamuona Mama Kuru hapa anaongoza sifa, tunamuona Mama Dani hapo anaongoza ibada, tunamuona Mama Maragira anaimba sauti ya pili au ya nne. Haleluya. Tunamuona hapa Margaret hapa, wewe Margaret tunakuona, sio kusifu tu, na kwenye kwaya unapeleka kashingo namna hii, anakuja Yesu na hao watu tunakuona wewe mama hapo, sijui unaitwa mama nani, uko kwenye kwaya unaimba. Haleluya. Niliwapa mfano mmoja, haleluya, nikawaambia hebu muangalie Mama Gunze, toka ameanza kuimba hakuna siku ameacha, na anampenda Mungu pia kupitia uimbaji. Ukimkataza kuimba anaugua.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wewe unafanya kazi gani? Ya kukaa tu na kufanya usafi kanisani? Usafi wanafanya hata wapagani. Kwani mimi nikiwaajiri wapagani watatu njoo msafishe kanisa wasafishe? Unaweza kumwajiri mpagani kuimba kwaya? Umekaa unafurahia. Imba. Ipo siku hautaipata nafasi hiyo. Nikawapa mfano yako mama miaka 70, 60, 50, 40 yanaimba kwaya. Ukitaka kuyaona nenda pale Buswelu uyaone, mama yanazegemuka tu. Okumwimbira njike kumala mimba, okutwimira mboko kumala cha. Wewe siku zote umeomba Mungu umeshindwa, Bwana ajibu, atajibu kwa kuimba, atajibu kwa kumsifu, atajibu kwa kuimba. Kwa sauti ka kwanza unadharau baba, wameimba wimbo gani hapa? Musa nini? Musa mlimeimba imba hapa. Ngoja niimbe ule nao ufahamu. Kwa kuwa bado kitambo niliwaambia haleluya kwamba ninaufananisha Margaret Tryphon kama marehemu Eunice yule.
Amina. Amina.
Wangapi walikuwa wanamfahamu marehemu Eunice? Alikuwa anaimba hapa. Mama Gunzo namfahamu. Mke wa nani yule? Mke wa nani alikuwa yule? Mesha. Mama alikuwa akipeleka kichwa namna hii, unasema Anafanya mnacheka huko, yeye yumo tu anajua anamsifu Bwana. Basi. Haleluya. Asante sana. Hawa ndio wanaroa Bwana, nampenda mchungaji wao. Anapeleka kichwa namna hii Eunice. Amuonaje Mama Gunze hapa? Anaimba, kwani ana familia huyu? Wewe hata familia huna. Bahati nzuri naye ana mjukuu, wewe huna. Anaimba tu. Eti unashangaa hehehe. Alafu unajua nimegundua baada ya kufanya research, watu wakiacha unafiki na kutaka kutoifanya kazi ya Mungu, na wewe ulikuwa unaimba uimbi.
Na huyo mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furahia na Bwana, usinune.
Amina.
Alikuwa anaimba aimbi. Irunda alikuwa anaimba aimbi. Kwanza kuimba.
Amen.
Wewe una kazi nyingi, na wewe anza. Na wewe hujazeeka.
Amen.
Wewe unamzidi aliyekuwa kakake na mzee Kulola. Yule wangapi wanamfahamu leo wa Igoma alikuwa anaimba kwaya ya AIC pale Igoma. Mpaka anafariki anaimba. Nani aliyewazuia?
Amina.
Lakini ikiwa siku ya wafanyakazi watu wanavaa t-shirt, na mshahara uongezwe, mshahara uongezwe. Kwaya je? Hata mimi utaniona nitakuwa naimba nyuma. Maana naona hakuna wenye besi, mimi na besi. Haleluya.
Amina.
Imba.
Amen.
Hakuna vya kujifanya bosi.
Amina.
Bosi ni mmoja, Mungu tu. Wote tunainama mbele zake.
Mm.
Una nafasi imba, una nafasi hubiri. Nimewaambia vijana, sio wakati wa kucheza karata, sio wakati wa kubeti, ni wakati wa kuchukua spika kwenda machinjioni mkawaambie watu neno la Bwana. Ni wakati wa kuchukua spika mwende kwa Kibeshi, mwende Kakebe, Sasa umekaa kanisani. Imba.
Amen.
Mimi nawashangaa. Mlishaona harusi, si mnasemaga harusi? Hakuna ambaye hajui kucheza hapo. Na MC wa anatuja. Anaanzaga hivi. Tucheze wakulia wape wakulia huko, anajua wakulia Mungu. Haya, akimaliza kidogo anambonyeza hapo muhaya. Utaona wametoka huko wako za hivi tu. Hizo za hivyo, hizo za huko, simuje hapa. Haya, Wajita mpo. Mwana waso, mwana waso. Wajita wanatoka huko, akina mama Kuro wamekimbia. Hey. Wanazegenuka. Haya, wape waha, waha wote. Na wengine ambao kwa sijui ni waha utawaonea kwenye hiyo ngoma ya Kia. Kwa nini tusiimbe?
Amina.
Ni wakati wa kuimba na kuwa na furaha. Biblia inasema wanaomtumikia Mungu miaka yao ni wenye haki itaongezwa, miaka ya wasio haki itapunguzwa.
Amina.
Sasa umekaa nyumbani, eti binti mdogo na yeye anacheka tu. Anaona wenzake anaimba, eti akimaliza ameshazeeka. Utazeeka mapema kwa sababu Mungu anaona huna faida.
Amina.
Imba! Mtu kama Derek ana sauti ya tatu nzuri.
Majani pastor.
Lakini ukimwambia nyimbo za Saida Karoli, anakuimbia kutoka mpaka ile wancheke chanke binyogo. Anakwenda mpaka sijui nani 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 hapo. Tumuimbie Bwana.
Amina.
Nakwambia ukimwimbia Bwana utakuwa unaona kila wakati furaha. Mimi ngoja niwaambie, sifa ya leo imenibariki sana, imenitoa machozi sana.
Amina.
Watu wanazama ndani, wanamfikiria Mungu wao alipowafikisha mpaka, sio kwamba wanalia kwa sababu wameonewa, wanasema Mungu wangu na mimi leo sijui mlikuwa mmekula upako, mko wangapi wa praise and worship?
Amina.
Mtaniomba soda. Mpaka nikasikia machozi yananitoka.
Amina.
Nikasema kama watu wote watamwimbia Bwana kiasi hiki, wakamjua Mungu wao. Haleluya. Ulikuwa kijana hujaoa, ulikuwa unamuomba Mungu mpaka unashika kichwa. Ulikuwa kijana umeoa, umekuwa na majukumu. Majukumu ya Mungu ni zaidi ya majukumu ya familia. Majukumu ya Mungu ni zaidi ya majukumu ya kazi. Haleluya. Tumuishie Mungu, tumuombe Mungu, watu wafunguliwe, waliofungwa, viziwi wapate kusikia, vipofu wapate kuona. Tunatangaza mwaka wa Bwana, wakombolewe hata walio walevi.
Amina.
Wengi wametupwa katika tundu la simba. Nani awaondoe? Wewe sio wakuja kukaa.
Amina.
Mimi nimaliza praise worship, naenda. Subiri kwaya.
Amen.
Na ukitaka uimbe kwaya, acha unafiki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tulikuwa na mhubiri mmoja, sasa hivi ni marehemu. Alikuwa akihubiri mikutano ya nje, nafikiri mnamfahamu. Tulikuwa naye yuko Chabutwa. Yule mtumishi yule. Alikuwa akitaka kuhubiri, ni mama alimoja asema, mimi anahubiri huyo, mimi naondoka. Hayo ndio yanayowatesa baadhi ya makanisa. Anaimba nani? Anaimba Imani, mimi siimbi. Anaimba nani? Victor, mimi siimbi. Watoto wanacheza hapo, ngoja niwaambie, kwaya zimebaki chache zenye mfanano wa hivi. Angalieni, si mna TV huko? Mna another TV, ziangalie wanavyoimba. Wengine wanaimba wamevaa suruali, walikuwa watu wazuri, waimbaji wazuri, wanawake wazuri. Sasa wameshavaa suruali, mkono mwingine hauna mkono, wanaimba, wanafanyaje? Lakini nyinyi mnaimba na furahi, kwani mnacheza matusi? Mnamchezea Bwana, hawana una wasiwasi. Ukiona mtu ana aibu, Mungu hajaingia kwake. Unamwonaje Imba.
Amina.
Anaimba Mama Toi, mimi siwezi kukaa jirani naye kuimba naye. Ndio hayo yanayowatesa.
Amina.
Anaimba nani? Mariamu. Mimi siimbi. Kwani tukikuuliza kilichokuachisha kwaya ni nini, unayo sababu? Huna. Huna.
Amina.
Majungu.
Amina.
Ukiacha majungu utasalimika na huo ugonjwa wako utaondoka.
Amen.
Sasa hivi ni kuhubiri injili ya Yesu.
Amen.
Hatuhubiri propaganda wala siasa. Tuwaambie watu wa Mungu kweli.
Amen.
Waamue wenyewe kwenda jehanamu au kumfuata Mungu. Yesu anawaambia msifadhaikeni mioyoni mwenu. Waaminini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba kuna makao. La sivyo ningewaambia.
Ni bipu bipu tena.
Naenda kuandalia. Sasa hivi hapa tunafanya zoezi.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwani wacheza mpira sio huwa na mazoezi?
Ndio.
Na watu wa Mungu wana mazoezi. Mazoezi yetu ni kumwimbia, kusoma neno, kuhubiri, kuomba, kusifu na kuabudu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So, anaimba nani? Tony, na wewe uimbi siku hizi. Nani alikuroga? Aimbi. Na usipoimba shetani analeta nafasi nyingine.
Amina.
Kwa sababu baada ya kumsifu Mungu utakwenda kumsifu shetani.
Amen.
Atakuletea mawazo, atakufanya uzeeke wakati ni binti hujaolewa. Anakufanya kila wakati unaota ndoto, uniache.
Hey. Oho.
Niacheni mimi, mnanifuata nini? Nyinyi wanakwaya msinifuate. Wamekufuata nini? Ni wewe tu, mawazo yako.
Amen.
Tupone.
Amina.
Unachungulia kanisani siku moja ya pili haupo. Alafu tujiadhari na mafundisho ya uongo.
Amen.
Tujiadhari na watu wasiolisema neno la Bwana wanaligosha. Neema ya Bwana ikikujalia, weka maktaba. Mungu akubariki.
Amen.
Mungu akubariki.
Amina.
Anzeni. Rafiki yangu kipindi hicho tulikuwa tunashinda naye huyo. Siku moja tulilala naye hapa. Huyo. Mimi usingizi ukanipitia kidogo, kasikia